Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Haji Manara pamoja na mwanamke wake ambaye ni Zailisa. Tunafahamu kwamba Mange Kimambi bwana aliweza kusema kwamba Haji Manara pamoja na Zailisa kuna ugomvi ambao unaendelea kati yao. Naona bwana, kwa sababu aliweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba kimenuka Haji Manara pamoja na Zailisa. Sasa Haji Manara hapa bwana ameweza kuposti, hii ni picha by the way ziko nne ambazo zinamuonesha akiwa na mke wake huyu ni Zailisa. Manake hapa ni anamjibu Mange Kimambi kwamba bwana sio kweli ambacho alikisema kwamba bwana wana ugomvi Zailisa pamoja na Haji Manara, ambako Haji Manara amekuja na kuandika kwamba vipi wananzengo, mnatupa siku ngapi zaidi? Anasema waganga wenu wanasemaje kwani? Anasema kwamba waongo wale, nyie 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 nyie, mganga ni Mungu tu. Okay, muwe na baraka rafiki zetu. Anasema and still we love you guys. Naona bwana. So hapa anasema waganga wa wale ambao wanahisi kwamba Haji Manara pamoja na Zailisa wataachana, basi ni waongo, kwa sababu miaka inasonga, siku zinakatika. Haji Manara anauliza kwamba mnatuongezea siku ngapi? Nyie mlosema kwamba sisi tutaachana, mnatuongezea siku ngapi? Naona bwana, kwa sababu kuna watu ambao walisema hawatamaliza kuna watu ambao walisema kwamba hawatamaliza Ramadhani, lakini Ramadhani ikaisha na bado maisha yao yanasonga. Kuna watu wakasema hawatafanya fanyaje, lakini wakavuka na maisha yanasonga. Lamatalea hapa akaja akaweka emoji ya love, Zailisa akamwekea emoji ya love pia. Faiza Ali akasema beautiful people. Huyu akaja akasema sio peoples ni people, haina s, futa comment yako na siku nyingine uandikage Kiswahili. Huyu akaja akasema ila watu, kwa sababu kwamba what is peoples. Huyu akaja akasema pia kwamba ila watu jamani. Huyu akaja akasema kwamba ndoa njema, lakini mdogo wetu anakonda. Anasema dada zake wabonge twamsemea. Yakaja akasema kwamba tusiamini mahusiano na maisha ya watu mitandaoni, kwa sababu kwamba lakini mnaamini tu wanapoachana, sio? Yakaja akasema kwamba nyie tena watu wa mitandaoni du. Yakaja akasema kwamba wangapi wanakubali hii kapo tujuane hapa. MC Garabia akaja kwa emoji ya kucheka. Yakaja akasema pia kwamba una bahati umepanda kwenye ngazi. Yakaja akasema pia kwamba kesho utuletee timu, kwamba kesho hatuleti. Ana maana gani huyu? Anasema kwamba kesho hatuleti timu Yanga, mtacheza wenyewe. Yakaja akasema mnaogopa eh? Ni lazima mkuje tuwanyooshe tu, kwa sababu kwamba mimi nawapenda sana, kwa sababu kwamba buga penzini, kwa sababu kwamba this is Kraski, kwa sababu kwamba mashallah bonge la mshono le super wife, kwa sababu kwamba Bugatti mashallah unajua kuhudumia mke, kwa sababu kwamba Hamisi Kigwangala akasema kwamba anasema kwamba dumiaheni dua tu shekhe, ndoa ni ngumu. Ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba Ramadhani imekwisha, umerudi kuwachangamsha kidogo, wambea wakome. Kwa sababu kwamba sio Zai tu, bali wanawake wote waliokwisha kudeti na wewe, Mwenyezi Mungu aandike majina yao kwa wino wa dhahabu mbinguni kwa kweli. Yakaja akasema pia kwamba umependeza sana, kwa sababu kwamba vipenzi vyangu sijawahi kuwachoka, tunawapenda sana, Allah wajalie kila la heri. Yakaja akasema pia kwamba it's high time nao mwache na mwachane na wananzengo, muishi tu, sie tunawapenda kutosha, vya kutosha. Anasema kwamba tunawapenda mno. Yakaja akasema kwamba mitishamba imani tu, kwa sababu kwamba kusimamia ngazi, kwa sababu kwamba penzi paja, penzi kidali, nawapenda sana. Kwa sababu kwamba ila kaka mkubwa unajua kuchagua kwa kweli, Zailisa ni mtu wa maana kabisa. Yakaja akasema penzi kilo 150 watasubiri sana, mmependeza sana, damu ya nguo mnayo. Yakaja akasema pia kwamba kai la watu Eli Bugatti, kwa sababu kwamba kwa hivyo kwa hiyo unajitabiria upewe siku ngapi? Fyu, acha hizo bwana, tulia sasa.
Umeshazeeka, hatukupi siku wala nini. Anasema kwamba dumnaye huyo. Kwa sasa kwamba ana mimba ashaanza kuficha tumbo. Huyu akaja akasema mashallah, yeye akasema kwamba shoga yangu ndo ukasahau kabisa kupaka rangi mguu mwingine, akacheka. Yeye akasema kwamba anasemaje, hi boss, nakujulisha boy. Okay. Sasa kwamba kipara kama, akacheka. Yakasema kwamba mashallah, kwa sababu kwamba kiukweli Zailisa amekonda sana, unagubu sana we mkaka au hashibi. Watu wanasema Zailisa amekonda mno. Zailisa amekonda, amekonda sana. Huyu kwa mwingine akaja akasema, huyu hapa mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba kiukweli mimi nawapenda sana, haijalishi watu wanasema nini. Huyu akaja akasema kwamba malaika wa Mungu wawafunike na mbawa zao, wabaya wasiwaone. Kwa sababu kwamba mbondei atoke huyu, yani mpaka kifo. Anasema hiyo ndiyo asifa ya wabondei, mkiachana hujui kwamba hujui kwamba mkiachana hujui kataka yeye. Ana maana gani huyu? Kwa sababu kwamba anafanya massage kitaalam. Okay. Yakaza sasa kwamba bosi na mkurugenzi wake, anasema muishi milele bwana. Huyu akaja akasema kwamba mimi nawapenda sana. Akasema kwamba Mungu awajalie heri sana. Mungu awasimamie ndoa yenu idumu mpaka idumu tena. Mnapendana sana mpaka mnapendana. Yakaja akasema kwamba Dulla Makabila anasubiri sana kufuli imefungwa. Yakasema kwamba sema Zai bwana na moyo sana. Yakasema kwamba du, mmeendana sana. Anasema kwamba Mungu kwamba ndugu au ni mnia mnasemaje? Kwa sababu kwamba vidole vya mguuni vya shemu Zai alo. Anasema kwamba tuna kidude basi hapo, sio ya maana gani? Kwa sababu kwamba ni swala la muda tu. Kwa sababu kwamba Anko Zungu naona umeamua kupanda juu ya ngazi ili mlingane kimo. Yakaja akasema nawapenda sana, Zailisa mzuri mno, tena kapendeza swa kwenye hii siku.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.